Mwanangu, ulikuwa unajitapa, oh mimi simpendi Lisa. Oh mimi mama Lisa hapana. Kiko wapi? Kumbe mlikuwa na mahusiano ya chini chini. Haya. Yaani mpaka wajomba zake wanakufumania na ndoa mkeka juu ukatandikwa mwanangu. Hayo madavudavu hayo, mambo ya nani yale ya nini yale kuchi kuchi otale. Umekutwa mwanangu umetandikwa na ndoa ya mkeka pa.
Mama umeniagiza mimi nikakufuatie mzigo. Ghafla ametokea jomba zake. Na kila nikiwaelekeza mimi sina mahusiano na Lisa, na yeye mwenyewe anajua, lakini wameng'ang'ania tu.
Haya, ndio ameshakuwa mke wako. Wewe huyu ndio mkeo, jifunze kumpenda mwanangu. Eh? Mahaba yamiminike kama yote. Sawa mwanangu?
Mimi Lisa hawezi kuwa mke wangu. Na unajua mama, kesho mimi naenda kuoa. Na hapa yenyewe nimekuja kuchukua vitu vyangu. Nikapangia huko nikaishi na mke wangu.
Hapa hutoi kitu. Kama unataka kuja kutoa kitu, nenda wapigie wajomba zake kwamba oh, mjomba nataka huyu binti simtaki tena. Waje sasa wakufumanie kwa mara ya tatu na ndoa nyingine ya mtatu ya mkeka. Sawa? Usijitoe akili mwanangu. Humu ndani utoe kijiko wala sufuria wala nyembe. Utoe humu ndani. Utake usitake, huyu ndio mkeo. Hilo. Cheleko cheleko. Cheleko cheleko mwana kauponza. Si nilikwambia mimi ndio mama Huseni, sishindwi na kitu. Haya sasa ameshakuwa your husband. Sasa jifunze sasa kumpenda vizuri naye akulavu mwanangu. Mahaba kama yote. Kama mengine una mwanangu, nitakufundisha. Nilikwambia mimi ndo mama Huseni, sishindwi na kitu bwana. Tashindwaje na mtoto wangu mwenyewe nimemkata kitovu mwenyewe.
Sawa mama. Kwa hiyo tutaishi humu ndani na Huseni.
Ndio. Mtaishi humu ndani mpaka Huseni ajifunze kukupenda wewe. Nihakikishe mapenzi kama yote mpaka yamemwagika. Ndipo hapo mtapondoka mwanangu.
Kwa hiyo sasa mama, tutakaa kwa muda gani?
Una imani na mama Huseni? Nipe wiki moja tu. Mambo kama kawaida. Sasa uende ukampikie huyo mumeo chakula kizuri ambacho kitachomshawishi akakaa chini kwa kusikiza bibie. Sawa mwanangu?
Usijali mamangu kuhusu hilo.
Sasa leo mwanangu niangalie vikoba tena.
Usijali mamangu.
Mimi najua lazima mpunga uwepo kwa mwanangu.
Asante sana shemeji, nimefurahi.
Usijali. Na kama unataka tena niambie. Mimi nipo kwa ajili yako. Niambie sasa, mkopo napata au la?
Mkopo utapata tukitoka hapa, njoo ofisini, ila kwa makini katika kurudisha mrejesho.
Usijali sasa, lakini na wewe ujitahidi ili nipate mkopo kwa wakati.
Ah, usijali. Usijali. Angalizo, hiki tulichokifanya rafiki yako asijue. Asante.
Oh.
Oh, mke wangu.
Niambie mume wangu.
Naona unabembeleza mtoto.
Kalikuwa kanalia kenyewe.
Ndio unambembeleza.
Ndio, ndio unaendelea.
Unajua mke wangu, ifikie hatua sasa utafute mtoto na wewe uitwe mama. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Sikukwambia kwa ubaya. Unajua mke wangu, kuna muda tunawakosea tunaowapenda kwa ajili ya kuwatafuta tunaowahitaji. Hitaji langu ni mtoto, mke wangu.
Kata sioni wa kunifuta, mapenzi ni kama ajali, popote hutokea. Machozi ya mapenzi kuyafuta siwezi.
Ah, si rafiki yangu, pole sana. Dini yako inakuruhusu kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, inakuruhusu kuwa na wanawake wawili. Kwa hiyo mimi sikushauri kabisa kabisa uweze kumwacha yule mwanamke. Ni vema ungewa wote wawili, maana hujui mwanamke gani ambaye atakuja kukusaidia katika maisha yako.
Mimi nimekuelewa. Lakini Lisa sio chaguo langu kabisa. Na sijui kama nitaishi naye.
Sawa, mpe muda, huenda utampenda na huenda akakufaa baadaye.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hiyo pesa nina deni la gauni la Malaika. Kwa hiyo ukipeleka atakupa lile gauni. Utampelekea kwa ajili ya kesho ya harusi yetu.
Sawa, hivyo tutakutana kesho kwenye sherehe.
Asante. Haya, asante sana.
Ni usiku sasa. Nipe haki yangu ya ndoa nipumzike.
Ndoa gani? Sikiliza Lisa. Unajua kabisa fika mimi na yeye hatuna mahusiano. Na siwezi kufanya chochote na wewe.
Na imeshakuwa hivyo tayari. Mimi na wewe ni mke na mume. Naomba tafadhali usinifanyie hivyo.
Iko ndo tunakitaka. Nitakuja nikukanyage mpaka ufe. Nenda kulala chini, fuata tena.
Machozi yananidondoka, hata sioni wa kunifuta. Mapenzi ni kama ajali, popote.
Melissa, si busara usiku kunitumia SMS wala kunipigia simu. Nimelala na mke wangu, unahatarisha ndoa yangu. Sasa huo ni usiku.
Unaongea na nani?
Usiwe na wasiwasi mke wangu, haya ni mambo ya kiofisi.
Kulikuwa kuna jaji anakuja kuzungumzia huko. Tena kwa kujificha.
Mke wangu, punguza wasiwasi. Mimi si msaliti kwako.
Mko wangu huyo niliona mwenyewe jana. Nachungulia nikasema oh baby, oh niache. Nikasema tayari kazi yangu imeshakuwa rahisi kabisa. Wameshaanza kupendana wanangu. Haya, ongera mwanangu.
Hamna mama. Jana Hussein kagoma kulala kitandani. Na nilipozidi kumshawishi amenipiga.
Amekupiga? Ila mwanangu, Zile mbinu ambazo nimekugaia zile za kijeshi umezifanya?
Nimefanya mbinu zote ulizonipa, lakini sijapata chochote zaidi ya kupigwa.
Au mtoto sio mzima?
Hamna mama, ni mzima tu.
Wewe ulijuaje kama sio mzima? Au mlifanya kidogo
Hamna.
mkashindwa kumalizia?
Hamna. Sasa kama wanawake wengine anaweza kuwa nao, si mimi tu ndo ambaye nitaki.
Hapo sawa. Ungeniambia sasa umalizie. Sasa mwanangu, wewe usijali. Ndio kwanza one day, bado kuna siku 6 mbele. Hilo swala nitalimaliza. Na hakikisha Oseni atakuwa bwege kwako. Oseni njoo atakuja, Oseni nenda ataenda. Sawa mwanangu?
Sawa.
Hey. Kwa hiyo mzigo mwanangu anashindwa kweli. Hata kama umpendi unashindwa hata kidogo. Haya.
Shemeji, nimekuamini. Hivyo naomba usije ukavunja uaminifu wako. Sawa?
Asante sana baby. Na usijali, siwezi kukuangusha.
Na kingine kilichotokea tufanye kiwe kama bahati mbaya tu. Wewe ni shemeji yangu, hivyo naomba iwe hivyo.
Sawa, nimekuelewa. Eti shemeji.
Asanteni sana ndugu zangu. Mungu awabariki. Asanteni kwa upendo mlionionyesha. Mnaweza mkaenda. Mama yuko wapi?
Kwa nini umemleta kipofu wako nyumbani?
Huyu sio kipofu Lisa. Huyu ni mke wangu na nimetoka kumuoa. Hivyo nitaishi naye hapa. Mama yuko hapa, nataka nimpe taarifa.
Ina maana umeoa mwanamke mwingine tena?
Ndio.
Machozi yananidondoka hata sioni wa kunifuta. Mapenzi ni kama ajali, popote hutokea. Machozi ya mapenzi kuyafuta siwezi, hata kama nikisema nifute.